Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga ameilaumu serikali kwa kutumia mfumo wa mahakama kuwatesa na kuwavunja moyo watetezi wa haki za binadamu nchini. Maraga aliyasema hayo wakati wa maadhimisho ya 10 ya Human Rights Defenders Academy mwaka 2025, maadhimisho yaliyowaleta pamoja watetezi wa haki za binadamu 147 kutoka kaunti zote 47 nchini Kenya katika mkutano wa siku tatu unaoendelea jijini Nairobi. Rosa Gutu anaripoti.
Kenya inapojiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku 16 za kupinga dhuluma za kijinsia, aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga ameangazia hatua zilizopigwa na mapungufu yanaendelea kushuhudiwa katika upatikanaji wa haki kwa watu waliodhulumiwa kijinsia. Maraga pia ameikashifu serikali kwa kuwadhulumu watetezi wa haki za binadamu.
Government knows it has no case, but it wants to gag those who are concerned. They come up with the trumped up charges, which they will keep dragging in the court system. The government especially. They will come say, look, we are not ready, give us another 1 month. We are not, one witness is not there, give us this. They will continue dragging. What are they doing to the victims or to the accused persons? The accused persons are literally paralyzed.
At the global level, we have the United Nations Human Rights Defenders Declaration, and the declaration is very clear since 1998 that the work that human rights defenders do is lawful and is important for the society and the community, and it calls on governments to enact national laws so that human rights defenders can be respected and protected by the law.
Kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia zinavyoendelea, wasiwasi umeibuka kuhusu kuchelewa kwa kuchapishwa na kutekelezwa kwa ripoti ya kikosi maalum kuhusu dhuluma za kijinsia GBV, ikiwemo mauaji ya wanawake femicide. Kikosi hicho kilibuniwa na Rais Ruto mwezi Januari mwaka huu, kikiwa na jukumu la kuchambua, kutathmini na kupendekeza hatua za kuimarisha mifumo ya kitaasisi kuhusu GBV au mauaji ya wanawake. Hatua hiyo ilichochewa na ongezeko la visa vya GBV na vifo vya wanawake nchini.
So what we gathered on Monday, we saw Raymond Omollo had a sitting with them that they were reviewing the report. And this is now a request from the movement and also the people and the women of Kenya. We'd like to see that report. And if also the CS would do a candid and just invite the team from End Femicide KE so that we can also meet together with the task force and just see what are the learning points and how can we strengthen each other, because we cannot do this work alone.
Kikosi hicho kilifanya mikusanyiko ya maoni kote nchini ili kupokea mapendekezo kutoka kwa wananchi na mashirika kuhusu njia bora za kukabiliana na GBV na hatimaye kuwasilisha ripoti yake kwa Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki. Hata hivyo, ripoti hiyo bado haijatangazwa hadharani. Agutu Rosa, KTN.
Mbunge wa